Ebana, tunaweza tukasema safari ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO lebo ya KMW kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kuelekea Uturuki, tunaweza tukasema ni safari ambayo ameweza kuzaa matunda tofauti tofauti, kutokana kwamba kule ameweza kupata bahati ya kupata wasanii ambao wanatokea nje ya Uturuki, maybe ambao wanatokea USA, wapo kule kwa ajili ya mapumziko. Last time nikusogeza na stories za wasanii kama Jay-Z, lakini msanii kama Aldi Mohamed Haldi wengi tukimfahamu kama DJ Khaled, lakini Dwayne Michael Carter wengi tukimfahamu kama Lil Wayne, pia ni wasanii ambao wako kule kwa ajili ya mapumziko yao ya kikazi. Wameamua kupumzika na ni miezi ambayo wasanii wengi na wachezaji wa mpira pia wanaenda kwenye nchi most especially za mashariki zenye fukwe tofauti tofauti ili kuweza kupumzisha akili zao, ili pale ambapo watakuwa wanaanza semester ya pili au kuanzia mwezi wa saba pia wanakuwa wanafanya kazi kwa nguvu na energy ya kutosha, kutokana kwamba wanakuwa wamepata takriban mwezi mmoja hivyo wa kuweza kupata mapumziko yao ya kikazi. Sasa kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen pengine kinaonesha the way ambavyo mtu mzima Rajabu ameweza kuwa na bahati sana kwa hichi ambacho kinazidi kuhappen. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya tarehe 13 mtu mzima Jeshi Tembo aliondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kuelekea Takei kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, most special show ambayo alifanya jijini Istanbul siku ya jana. Ni moja kati ya show ambayo iliweza kwenda poa sana. Sasa ukiachana na wasanii ambao wanatokea nje ya Takei au nje ya Uturuki, pia kuweza kukutana nao kule Uturuki, pia kuna wasanii wa mle mle, most especially wasanii ambao wamekuwa wakijihusisha na uigizaji, kwa maana tasnia ya uigizaji nchini Uturuki. Tunafahamu the ambavyo Uturuki imekuwa ina take over this time around, most especially kwenye upande mzima wa uigizaji, na Azam 2 pia ni moja kati ambao wanatusogezea karibu movie nyingi ambazo zinatengenezwa huko Uturuki, ikiwemo Ertugrul, lakini pia ukiachana na Ertugrul kuna movie nyingi kama KULFI na nyinginezo nyingi ambazo zimekuwa zikifanya poa. Sasa hii imekuwa ni bahati kwa mtu mzima Jeshi Tembo kutokana kwamba picha tayari zimeshaanza kutembea zikimuonesha yeye akiwa na mtu mzima Dirilis, I mean mtu mzima Ertugrul Bey, wengi tukimfahamu hivyo kwenye movie ya Dirilis Ertugrul, ambaye kwa majina mbali pana wazazi anafahamika kama Engin Altan Düzyatan. Lakini pia kunazo movie tofauti tofauti ambazo zina, I mean picha tofauti tofauti ambazo zinamuonesha akiwa anakutana na mtoto ambaye ana kipaji sana, si mwingine ni mtu mzima Kriti Sharma, wengi tukimfahamu kama KULFI, moja kati ya binti ambaye amefahamika kupitia katika movie ambayo alitengeneza mwaka 2018 akiwa ana miaka 7. Tunafahamu KULFI amezaliwa mwaka 2011, ambapo movie ya KULFI Kumar ambayo ni movie ambayo ilimtambulisha, ameweza kukutana naye mtu mzima Jeshi Tembo, binti huyu ambaye this time around ana takriban miaka 12 sasa. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na KULFI, mpaka this time around ana miaka 12, amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Haryana huko India. Ana uraia wa India. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba TV yake ya kwanza, series ya kwanza ya kwake kuweza kuonekana ilifahamika kama KULFI Kumar Bajewala, ambayo iliweza kuwa released mwaka 2018. Ni muumini wa dini ya Kihindu kwa maana ya Hinduism, lakini pia anapenda kucheza, kudance na kuendesha farasi pia. Lakini si tu farasi, hata wale kemo wale ambao wanapatikanaga kule kwenye desert wale wanaitwa ngamia, pia ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kuendesha ngamia. Kitu ambacho KULFI amewahi kuweka historia ni binti ambaye amewahi kukariri nyimbo 7 ndani ya wiki moja, na hiyo akiwa na umri wa miaka 7, na ilikuwa ni kwenye maandalizi ya movie ya KULFI Kumar Bajewala, wengi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na 254 Kenya tukifahamu kama KULFI. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mmoja kati ya mabinti ambao wana mpunga mrefu kiachana na mpunga, lakini pia wako talented, wakati watu ambao ni magenius, lakini when it comes kwenye kuigiza wamekuwa wakifanya poa kabisa na wamekuwa hawalembi. Unaweza kuona vile ambavyo HARMONIZE anapata bahati hiyo. Msanii kutoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania anaweza kupata bahati hiyo kuweza kukutana na mtu mkubwa kiasi hicho. Hizi ni pongezi ambazo anazistahili mtu mzima Jeshi Tembo Siole Kalebo ya KMW ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Kwa mpaka this time around, ukifanya calculation ya haraka haraka hivi utaweza kugundua na takriban miaka 28 ambayo ameweza kuishi hapa duniani akiwa na mafanikio tofauti tofauti. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba penzi lake pia na mwanadada mtu wa Jim Jim, tunamzungumzia Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya ambao wamekuwa Akiwalilia au akililia penzi lake, tayari ameweza kumrudisha, na kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend. Pengine tutegemee kule aliko UTURUKI ataweza kupata connection tofauti tofauti, maybe za kuweza kumconnect mtu mzima Kajala pamoja na waigizaji wa movie tofauti tofauti ambao wanapatikana kule. So let us wait and see, tutaona ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii nategemea kwamba utakuwa na maoni yako utayafanyia, utandropshia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu as I told you before, itatokea alama ya kengele ukishabonyeza maandishi hayo. Ukishaibonyeza pia itakuwa inakupa uhakika wako ukipata zile infotainment zote kama ambazo tutakuwa tunazi unlock from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Tumekuwa ni watu wa kukuletea ma infotainment yote makali. Don't get it twisted. Think you already know what it is. Elly Media ndo watu ambao tumekuwa tunakuletea yale mainfo yote makali ambayo mko wana deserve kuweza kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media. We got to know, inabidi tutoe shukrani kwa wanet kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 245 pia mmekuwa ni wana ambao mna show love kuanzia Mwanza mpaka Dar es Salaam, Shinyanga mpaka Musoma, kuanzia Mbeya mpaka Iringa, lakini kuanzia Kagera mpaka Dodoma. Ni watu ambao mmekuwa mna show love ala kutosha Tanzania bara pamoja na visiwani, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mnakishow kwenye comment section. Speaking of KMW kwa maana Konde Music Worldwide, this time around tunategemea release ya album kutoka kwa mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye ameingia duniani toka mwaka 1998. Tayari ni mwaka tatu ambao ameshaweka wazi kwamba hivi soon anakuja kuachia debut album akiwa chini ya lebo ya KMW. Tunajua hajawahi kuachia album yoyote. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Ibra, lakini pia wa mtu mzima Jesh Tembo, albamu hiyo inafahamika kama The King of the New School. Albamu ina tracks zipatazo 17. Track ya kwanza ikiwa inafahamika kama Sintosema, track ya pili inafahamika kama Tunapendana, akiwa ameshikisha mtu mzima Maud Elka ambaye ana asili ya Kongo. Lakini pia kunayo kazi ya tatu ambayo inafahamika kama Usiku Mwema, kazi ya nne inafahamika kama Maumivu, kazi ya tano inafahamika kama Aya, kazi ya sita inafahamika kama Tusamee, kazi ya saba inafahamika kama Kiti, kazi ya nane inafahamika kama Kusudi, kazi ya tisa inafahamika kama Kilio ambayo imeshikisha mtu mzima Christian Bella, lakini kazi ya 10 inafahamika kama Sielewe. Kazi ya 11 ni Body ambayo imeshikisha Lux, lakini kazi ya 12 inafahamika kama Nimemuotea, kazi ya 13 inafahamika kama Yoyo ambayo imeshikisha mtu mzima Waje, lakini kazi ya 14 inafahamika kama Wanita. Kazi ya 15 inafahamika kama Nishasimama ambayo imeshikisha AV, lakini Duvet ambayo imemshikisha mtu mzima amewashikisha Bracket all the way from Nigeria pamoja na Roberto wa Amarula, na kazi ya mwisho ni Utamu, ndiyo kazi ambayo inafunga listi ya nyimbo 17 ambazo zinapatikana katika albamu hiyo. I got no more words to say, but what I can say, I do thank you for it and everything. Usisahau kundropshia maoni yako comment section, kulike, share na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. I got no more words to say na sign out, boom shakara.